Yala. Hey!
Nisikilize kwa makini. Nimekuja kukupa onyo, sija kukuzuru. Naomba uongee na mjomba wako Jaja, aachane na Nia. La sivyo nitakachokuja kukifanya, nitaiteketeza familia nzima, ukoo wenu wote. Umenielewa?
Nyinyi mkikaa huko mijini mkiadimika ndo mmeadimika ji, wala hata simu hampigi. Sio vizuri eti.
Hamna mjomba, kama unavyojua harakati za tauni, unavyojua mizunguko mingi sana. Sasa katika mishemishe zangu huko nimepata wiki 2 tu za kutumia. Ni bora nije kijijini kwa ajili ya kupata baraka. Nimeona nije kufagilia, kusafisha safisha kaburi la mama.
Marahaba, hilo ndio jambo zuri, jambo la maana. Wewe unapofikiria swala la kusafisha kaburi la mama yako ndio inavyotakiwa. Kwanza unapata baraka. Eh bwana. Mila na desturi inatakiwa unakumbuka wazazi wako. Baba na mama ndo nguzo. Wale ndo kila kitu. Baba na mama ndo Mungu wa pili. Wewe ukiwakumbuka wazazi wako ukaja kufagilia pale, bwana, ukafanya matambiko kidogo barabara.
Ndio maana nikaona cha msingi kufanya hivyo kuliko kukaa kule kufanya starehe, bora nije kupata baraka za mzazi, kusafisha katika kaburi lake. Na mimi nitapata baraka hata niendapo huko mjini nitafanikiwa mambo yangu.
Mambo yanaenda yananyoka. Sio unakaa mjini huko, mambo yako hayaendi, unajihisi una mkosi. Ukipigiwa simu wewe usikii la mwazini wala mteka maji msikitini. Bwana njoo kijijini hutaki. Oh, mimi nina mkosi, mambo yangu hayaendi vizuri. Kumbe umesahau kuja kufagilia kaburi la mama kidogo, bwana. Japo baba yako alikuacha wewe akaenda zake huko Maskati huko Homani huko. Akakuacha. Mimi mara ya mwisho alikujaga hapa akanipa dawa ya chuma ulete kutoka Uarabuni. Mimi nilikuwa nikienda mjini pale, naenda kwenye hama pale. Naenda naliambia hama tu wewe na wewe nikukute nyumbani. Na nakuta magari hapa, usione kijumba cha udongo hichi. Nakuta magari yamepangana hapa foleni. Nilikuwa na faidi kweli kweli. Sasa baba wewe, mimi nitakupeleka pale vizuri, utaenda pale utafanya dua, utafagilia. Sasa hivi na kipindi cha mvua hichi majani yatakuwa yameota. Majani mengi kweli kweli, hata moyo filigisi vile vya mamako vitakuwa vimeota juu, vimemea, vimeshamiri. Kwa hiyo ndio ufanye mpango pale, unapiga dua, filigisi, maini, bandama, figo vyote vinarudi kwenye udongo. Eh bwana, halafu yale majani yale unayatoa vizuri. Mimi juzi nimeenda makaburini kule nimekuta pamejaa kabisa, nikasema nikifagia mwenyewe lisije likatokea zombi hapa, maana kuna mazombi mengine hatari. Nikakuta moyo unaning'inia hivi, nikapiga piga daladala daladala, nikapiga na kisigino ukarudi chini. Mimi nilikuwa mcheza mpira hatari zamani. Ila kinanikumbusha tu kifo cha marehemu mama yako. Mimi nikikumbuka roho inaniuma ujue. Roho inaniuma, alafu ujue mjomba ni mama. Japo sina kijola mimi wala sina sidilia. Eh bwana, sina hata dela. Mimi nikikumbuka ndio inaniuma hivyo. Sio mnakaa mnatutesa je, alafu mnakwenda huko mbali kwa nini jamani? Kwa nini mnaondoka? Ai.
Wewe utapanda vitunguu, nyanya mpaka ukome. Umeona huu mnazi? Mwezi wa sita unatoa mafenesi.
Kwa Shanto huyo?
Mama Nia wewe.
Shikamoo.
Marhaba.
Sasa hizi.
Salama.
Fundi kweli kweli wewe mama. Mama wewe ngomani pale umefanya vibweka wewe. Eh?
Wewe nao umeanza.
Yuko vizuri huyu. Ala, yuko vizuri kwa masuala ya kucheza ngoma.
Haya bwana, naona unaenda kwenye mishemishe zako.
Ah, mimi naenda kufanya kupalilia kaburi kidogo hapa. Eh bwana, naenda kuweka vizuri. Eh mama.
Haya, hamna shida.
Nani tena? Ugomvi huo kati ya mbuzi na ng'ombe. Wana wivu hao. Rudi nyumbani baba, mnanipatia nini huku? Wananifuata hawa wananipa. Ah, twende. Yaani mjomba, jana mwenzako nimelala, nimeota mimi na miliki mihela mingi naingiza kwenye begi, tunaisomba kwenye begi. Nimekuja kustuka mie, migodoro, mifolonya yote nimeweka kwenye boxer humu.
Ndio. Tuachane na hayo mjomba. Nilikuwa nataka kueleza kitu kimoja. Ni kuhusiana na yule binti ambaye tulikutana naye kipindi tunaenda kusafisha kaburi.
Nia yule mcheza ngoma yule.
Ewa. Sasa yule nimetokea kumpenda.
Eh?
Nimetokea kumpenda kabisa. Maana wanasema kuna kauli moja kwamba moyo hupenda kile macho yanakuwa yameona. Kwa hiyo nimempenda kwa dhati. Nahitaji kumuoa, sio kumchezea, kumuoa.
We bwana we, kuoa sio jambo la mchezo, kuoa ni jambo la heri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha. Sio tena ndo kamuoe huko kwa mfanye punching bag mtoto wa watu, shauri yako.
Mjomba, niamini mimi, yule anahitaji kumuoa. Na nikimuoa sikai naye hapa. Naondoka naye mjini.
Eh bwana, basi baba hilo limekwisha. Wewe utaoa, alafu yule mama yake mimi namudu. Yaani wewe ungechelewa kidogo tu angekuwa shangazi yako. Eh? Mimi nitaenda kumaliza kila kitu, nitaenda kuongea naye yule, nitamweka sawa, nitamsuka yule swadida. Kila kitu kitaenda sawa, wewe pale utaoa alafu mambo yataenda vizuri. Tunakula ubwabwa tu. Eh bwana, mjomba ni mama, japo sina kijola wala sidilia wala dela, lakini wewe utaoa pale na mimi nitamaliza kila kitu. Mimi nataka mjomba wangu wewe ufurahi. Eh bwana.
Hapo utakuwa nimefurahi sana.
Marhaba.
Mwanamke pilau.
Niambie.
Hivi inakuwaje kuhusu ile shamba lile?
Lipi lile? Lipo na mteja.
Mteja bado na buzibuzi sijapata. Sijui naona si ndo hali, si ndo nini, maana wateja siku hizi adimu. Unajua na force force hapa hata tukipata wateja pale nyumbani kwangu makuti kidogo chooni kule ameachia achia, kwa mke wangu kidogo anamchungulia sana.
Sasa lete mteja tuuze upige bati.
Tatizo wewe unauza bei sana, milioni 9 shamba.
Na nimepunguza mpaka 5 sasa hivi.
Ah, hiyo lazima atapatikana. Yaani hiyo kuforce lazima. Kwani hiyo milioni 5 mimi yangu shilingi ngapi? Milioni 5.
500,000 ya kwako bati hujapiga kwenye kibanda chako.
Yaani hiyo hadi kwangu napiga bati, sio makuti, hadi kwangu napiga bati.
Bati kana ila kwa utaratibu.
Utaratibu gani wewe ungekuwa ushauza?
Sio kiongea hivyo matusi. Kumbe mimi
Wewe ungekuwa ushauza. Yaani lazima ni force.
Vipi babu?
vipi?
Jaja.
Ali ugali.
Niambie ndugu yangu.
Kama
Upo?
Umetembelewa na swaiba yako.
Nipo mwanangu.
Nakwambia kitambo.
Kitambo.
Karibu bwana, karibu karibu karibu.
Asante.
Waungwana anakaa katikati karibu.
Kweli.
Kumbe mjomba na rafiki mpaka Waarabu.
Nakwambia unajua mimi nimesoma sana yani hadi huko. Sema basi tu maisha magumu hapa kijijini kweli.
Haya.
Vipi mjini huko?
Huko mjini fresh kabisa, mambo yote yanaenda sawa.
Ah.
Ya, ila nimekuja hapa bwana, nimekuona kuna kitu kimoja muhimu sana nataka nikwambie.
We.
Yaani muhimu sana, ndio maana nimefika hapa nataka.
Tunaweza kuongea hapa au
Twenzetu tukaongee huko. Ya.
tuende nyumbani?
Twenzetu.
Ah, basi sawa.
Haina shida.
Sasa wewe baki tu peke yako.
Kwa hiyo nibaki na
Nitarudi baadaye.
Kwa kijana nabaki peke yangu kama mzimu hapa.
Ndio hivyo.
Na mimi naelekea nyumbani tutaonana baadaye bwana.
Baadaye kijiweni bana.
Bwana, poa poa.
Haya, hamna noma, hamna noma.
Pamoja. Kuna mambo yetu yani, sio?
Poa poa poa.
Yaani hapa nilipo na furaha hatari, furaha imetaradadi. Eh bwana.
Haya, furaha gani hiyo mwenzangu?
Kijana wangu, mjomba wangu yule, yule anataka kuja kuoa kwenu hapa.
Mwanangu mimi.
Alafu huyo ni Mwafrikasti, Mwarabu si Mwarabu, mzungu si mzungu. Nyie mmeukata nyie. Kila kitu nataka nikupe. Na barua hii mimi nakupa kwa matashtiti, nakupa kwa madoido. Mwaliana kula solo na minyama nyama, mwaliana kula solo na
Alishanto una makubwa we.
Mama, hiyo barua.
Sawa. Wacha huyo nani ni arudi. Akisharudi tayari. Na maana nikishamfikishia ujumbe.
Sawa? Nina imani atakubali. Jibu lenu mtapata bila shaka.
Kukubali atakubali, labda mlete roho zenu mbaya. Maanake nyie kwa roho mbaya nyie hamtabiliki. Hamchelewi nyie kukunja roho mkamletea kisoro kwinyo asiolewe. Na kuolewa yule ataolewa.
Hamna kitu kama hicho.
Mtake mstake ataolewa. Nyie mkikataa yule alishababu.
Hawezi kukataa, nimekwambia atakubali.
Eti alishababu yule.
Eh.
Yule anakuja hapa anapiga bomu.
Acha masiala yako nayo Alishantu. Hatupige bomu kwa ajili ya nini?
Na kibanda chenu hichi kama nani cha mbwa hichi cha udongo hichi, mbwa akikojolea tu kidogo hivi, kibanda kinayayuka hichi, mnajikuta mko nje.
Eh.
Anapiga bomu hapa pale sabalatika hapa.
Na uishi maneno. Eh.
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Haya bwana.
Mama.
Nia, wapi tena huko?
Huku nimetoka kunyoosha miguu, si unajua tena.
Ah.
Haya, siku moja moja tunafanya mazoezi bwana, sio kila siku nakaa nyumbani. Ah, nyumbani hapo kunachosha bwana.
Ah, ni kweli. Basi bwana, sisi tumetoka zetu hivi na ndugu yangu hapa akatoka mjini huyu. Namzungusha zungusha kwanza mitaa. Anaitwa Jaja. Sasa mama yupo nyumbani?
Mama yupo.
Ah, nina shida naye kidogo, kama ataweza kunisubiria kwa leo hivi ninaweza kuja.
Hamna shida, yeye muda mwingi yupo nyumbani.
Ah, basi sawa Nia.
Haya.
Si tupo tupo. Nimetoka sasa hivi kuonana na mjomba wako hapa.
Haya, poa. Wewe anasemaje?
Ah, ana usemi, si unamjua tena yule porojo nyingi.
Haya.
Halo guys. Mwanangu, katika wasichana warembo kijiji hiki namba moja.
Nia.
Yaani nisikufiche, nimetokea kumpenda. Yaani kuanzia kwa mtima nimetokea kumpenda. Na mpaka nakwambia taifa hii kwamba yani mjomba wangu mimi kishapeleka barua kwa ajili yangu, naoa na nikioa sikae naye hapa kijijini.
We.
Town nimemaliza yani.
Sasa Jaja, huko mjini kote ukuona wanawake mpaka kuja kuchukua kijijini.
Wanasema moyo upenda macho kile ambacho kimeona. Kwa hiyo sikufichi, nimependa.
Ah, lakini nyumbani ni nyumbani. Sema ukimoa yule, ah, imepita hiyo.
Acha hizo kweli.
Yaani imepita hapa cheleko, si mdundiko, si udidi, ah, kijijini kuta dams. Ninavyokujua umekuja kijijini huku na miela yako. Ah, kila mtu atajua nani kaoa.
Nimechagua lakini.
Umechagua ndugu yangu. Vingoma ngoma vinini yani, ah, kijijini pana dams sana.
Afu iko vizuri.
Mama, shikamoo.
Marahaba, umerudi?
Nimerudi. Haya.
Nia.
Tena.
Hebu njoo kwanza.
Aya, niambie.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Yaani ni jambo la kufurahi kwanza.
Jambo gani tena hilo mama?
Eh. Unamjua yule ali nani yule?
Alishanto?
Alishantu. Kaleta barua hapa.
Barua?
Eh.
Sasa mimi ninavyofahamu pale mbona hamna hata kijana hata mmoja? Na hiyo barua imekujaje?
Wewe ndugu zake wote unajua?
Hapana.
Kaleta barua mwanangu, unataka uolewe.
Lakini mama, mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simfahamu. Hivi wewe ufikiria hata baadaye kwamba naweza nikakubali kuolewa afu nikaolewa baadaye ikatokea shida?
Sasa shida hiyo si Mungu ndo analeta? Kwani unaileta wewe? Yaani kuna kuolewa mwanangu, kuna kuishi kwa raha na kuishi kwa tabu. Sasa hiyo ni siri. Wewe utamwingilia Mungu kazi yake?
Hata kama mama, lakini bora hata ningemfahamu.
Eh? Olewa mwanangu, nasikia huyo mwanaume mwenyewe ana pesa hatari.
Hapana mama bwana.
Sasa kuolewa si sheria jamani.
Sasa nitaolewaje na mtu ambaye simjui?
Kwa mwanamke anayefikia umri lazima aolewe. Na isitoshe mwanaume mwenyewe ni Mwarabu. Eh? Haki ya Mungu. Wewe unataka ni kweli sio unataka nishiki katika mabanda ya udongo tu kila siku?
Kweli unanidanganya?
Eh?
Wewe naye. Haya. Nimekubali.
Umekubali? Ah, maskini.
Shukuru sana mwanangu kama umekubali.
Mimi nimekubali, haina shida mama. Si unajua siwezi kukuangusha.
We nani Mwashamba? Mwashamba eh! Wewe nawe unaitwa kama nini bwana? Njoo.
Ah, ugali.
Niambie.
Fresh vipi?
Mzima?
Mimi mzima.
Ah, mtoto unang'aa.
Wewe nao, yaani hawachi tu mambo yako.
Sasa Jaja amekuja kijijini, nikwambia.
Jaja kaja tangu lini?
Eh. Ana siku kama tatu hivi.
Ana siku ya tatu?
Eh.
Mimi hata sifahamu.
We. Ah. Basi mimi kama rafiki yake amekuja kijijini, pia anataka kuoa.
Jaja anataka kuoa?
Ndio.
Anataka kumuoa nani?
Anamuoa msichana fulani hivi, anacheza sana ngoma hapa kijijini, anaitwa Nia.
Anataka kumuoa Nia.
Eh. Mimi nilikuwa nakwambia Jaja akirudi wewe hawezi kukurudia. Oh. Namsubiri atoke mjini atanirudia, ona sasa. Ungenikubalia mimi muda wote.
Lakini wewe hizi habari una uhakika nazo?
Jaja mimi rafiki yangu. Lazima niambie kaja first time anamuulizia Ali Ugali. Mimi ndo kaniambia kila kitu na barua ashapeleka.
Hadi barua kashapeleka.
Ah, kitambo sana. Subirie nini?
Sawa, mimi nashukuru kwa taarifa. Na kuanzia leo hili swala nitalifanyia kazi.
Kwa hiyo nadhani mimi nimekudanganya. Ah, ndo nipate nini kwa mfano kama ningedanganya?
Hebu acha porojo zako nawe bwana. Basi ngoja mimi niingie ndani nikarekebishe tu.
Acha bwana zako. Fanya fanya bwana uko jikoni bwana. Mambo ya vizuri.
Sawa, mimi sina kujuaga unapenda futari.
Niko barazani hapa. Ah, sawa. Na mimi ndo nakumuta kumuta viatu vyangu hapa. Niingie kabisa kwenye mkeka.
Jaja, ni kweli unanipenda?
Yes, Nia, nakupenda sana.
Ni kweli kwamba utanioa?
Ah, kukuoa ni must. Nitakuoa. Na ni soon tu mimi na wewe tunafunga ndoa.
Unaweza ukaniambia kuwa umenipendea nini?
Ah, Nia, nimekupenda the way jinsi ulivyo. Wewe ni msichana mrembo sana. Wewe ni msichana ambaye una kila sifa ya kufanya, yani una kila sifa na kivutio cha kumfanya mwanaume apende kutoka kwako.
Jaja, kwa kweli kwa sasa hivi mimi sina mpenzi.
Yeah.
Ila niliwahi kuwa na mpenzi. Ila kwa bahati mbaya Mungu akawa amemchukua. Leo huwa inaniuma sana nikikumbuka hivi. Kwa sababu ni mtu ambaye alinipenda na kunithamini. Alikuwa tayari hata kuharibu maisha yake kwa ajili yangu. Kweli leo inaniuma.
Nia, nakupromise thamani ambaye yeye alikuwa nayo nitaipita. Sitopenda kuona unalia tena kwa sababu ya mapenzi. Nitakufanya usahau yote ambayo yashatokea. Nitakufanya usijutie tena uamuzi wako wewe kuwa na mimi.
Jaja.
Yes.
Ni wanaume wengi sana ambao huwa wanasema hivyo kama unavyosema wewe. Lakini matokeo yake wanakuwa hawatekelezi.
Nia. Ah, kikubwa imani. Ah, wanaume wengi huwa wanaongea tu, wanachukua, yani hawawezi kuchukua maamuzi ambayo kama nachukua mimi. Wengi huwa wanaongea na wanataka tu kuchezea. Ila mimi nimekuonyesha thamani kubwa kwako, na ndio maana nimekamilisha kila kitu kwa ajili ya ndoa yetu mimi na wewe. Nimekufanya wa pekee sana kwangu. Wewe ni mwanamke wa plani yangu. Wewe ni mwanamke ambaye nahitaji baadaye tuje tuishi wote, tuzae, iwe familia mimi na wewe, tupate watoto.
Mimi nashukuru. Pia naukabidhi moyo wangu. Naomba usije ukaniumiza.
Nia, niamini. Na kupromise, yani hata siku moja Utaumia na hata siku moja, yani utaona mabadiliko kutoka kwangu, bali utafurahia maisha ya mimi na wewe. Utasahau yote ambayo ulishapitia. Yaani utaniona kama mimi ndo naanza na wewe mapenzi. Nina upendo wa dhati sana kwako.
Sawa, nashukuru, ila nakukabidhi moyo wangu. Naomba utunze.
Nakupromise. Usijali kuhusu hilo. Nakupenda sana sana sana. Na wala sina kikomo kwako.
Mambo ya kipumbavu ndio msura tatu. Jana nimekwambia usinywe chai, usinywe maji, umekunywa mimaji, umefokamia mimaji, umefokamia michai, sasa umelimwaga kojo. Unataka kuniaibisha. Ndio matatizo kulala na mbuzi ndani. Huu ujinga huu. Mimi mbuzi nawafungia bandani huko. Wewe unakuja kulala ndani ili weje ndio kuzoeana huko. Mazoea kifeki.
Odi.
Oh, Mwashamba huyo.
Shikamoo.
Marhaba.
Nimesikia Jaja amekuja.
Jaja kajaa tele kama pishi la mchele.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba kama yupo ndani naomba uniitie niongee naye.
Jaja kadamka asubuhi asubuhi. Kaenda kuzulula. Jaja anazulula yule utafikiri konda wa daladala. Anazulula yule kama daladala, kama bodaboda. Yaani roho yake juu juu. Aliugali aliugali. Kaenda kwa rafiki yake aliugali huko.
Aha. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Basi akija utamwambia Mwashamba alikuja, hata hivyo aje nyumbani.
Marhaba, hilo limepita. Mama, na mimi nakwambiaje? Bwana, ukiona choo ndotoni usikitumie. Bwana, unaweza ukalimwaga kojo kama alivyomwaga mwenzio huyo mbuzi huyo.
Mjomba bwana. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, naenda.
Ukiona choo ndotoni usikitumie, usije ukakata gogo.
Haya.
Mambo ya kijinga haya mnaniletea, unaniaibisha mimi. Wageni wanakuja alafu angalia sasa ulivyomwaga kojo. Bwana. Ukata mbele na nyuma msumeno kazi yake. Ukata mbele na nyuma msumeno kazi yake. Palala mpila mpam pam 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 palalala. Mama chanja mama chanja minja yani umakula. Mama chanja mama chanja mtio njani umakula. Mama chanja mama chanja uliza hapa utakula wapi?
Mjomba.
Ala mjomba huyo.
Ah. Mjomba, mjomba.
Yaani bana naona mko kwenye matashtiti kwenye malavidavi.
Ndio.
Bwana, nyie mnaendana mjue.
Bwana mjomba, nimeona tuje kidogo.
Marhaba Swadida, mtoto anaheshima huyu. Nyie mnaendana, yani nikiangalia sema wewe kidogo, bwana unakaa mzuzu. Visharubu sharubu fulani alafu huyu, lakini mnaendana.
Ya bwana mjomba ndio hivyo.
Mimi naita chocolate beauty, chocolate nini mama?
Hiyo sema.
Hiyo nakulaga hiyo namna hiyo. Basi mimi niko pale nakaangiza madikodiko. Nakumbuka kipindi hicho shangazi yako.
Shangazi.
Niko na shangazi yako. Wewe wakati haupo hapa mimi nilikuwa na shangazi yako. Na mimi nina mkosi kweli kweli. Mimi hata nikiweka mifugo nikiwa nafuga fuga hapa vikuku vinachukuliwa vinaliwa na mwewe. Basi shangazi yako naye yule akachukuliwa akaliwa na mwewe. Alikuwa mdogo mdogo tu. Kaondoka zake.
Pole sana mjomba.
Kwa hiyo ndo nakaangiza mwenyewe pale napata masuala ya upishi. Makati malolo manjumani.
Na mjomba kwenye kupika huko mashallah.
Nimesomea mimi hotel management, nikasomea nurse management.
Kweli.
Ila baba kuna ugeni hapa.
Ah, ugeni gani?
Yule Mwashamba sijui Mwashamu amekuja. Yule binti ambaye mmekuwa naye mlikuwa mnacheza tangia udogoni. Kaja kukusabai hapa, mimi nikamwambia bwana huyu mtu mguu wa kutoka. Jaji akaenda zake huko kuzulula.
Sawa, nitaenda kumuona mjomba.
Hilo lime nisije nikaunguza.
Sasa ngoja basi mimi nilete mkeka tukae hapa kidogo.
Haya hilo swali na nyika kaeni. Kwa hiyo mama leo uko hapa utapika wewe.
Hamna shida, ndo nilikuwa nataka nikwambie hicho hicho.
Hiyo ndio heshima yenyewe. Baba tumepata mke. Tumepata mke. Cheleko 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 mali kakua huyu. Tumepata mke, fanya ulete mkeka huo. Hey, tumepata mke.
Mashamba. Nimesikia kama umeniita.
Ndio nilikuita. Hivi Jaja, yani tangu umekuja hapa kijijini, yani hata kunitafuta haunitafuti.
Nina siku mbili tokea nimekuja. Na siku mbili hizo nilikuwa nafanya usafi kwenye kaburi la mamangu.
Sawa, tuachane na hayo. Nimesikia unataka kuoa.
Ya, iko hivyo, nahitaji kuoa.
Hivi Jaja, una akili timamu kweli wewe? Upo sawa kweli wewe? Kwa hiyo muda wangu nilioupoteza kwa ajili yako Umeniharibia sana unajua. Umeniharibia maisha yangu Jaja, tambua kwamba inaniuma.
Nisikize nikwambie, nadhani hujatambua na hujaelewa. Yaani ufahamu wako wa akili umeishia hapo. Kipindi cha miaka 15 ambacho mimi nilikuwa town nikakuacha kijijini, nilitambua kabisa nikirudi nitakukuta ushaolewa. Na ndio maana nimefika tu, jambo la kwanza nimehitaji kuoa. Na sijakutafuta wewe, nilikuwa na maana.
Jaja, mapenzi hayajaribiwi hata siku moja. Mapenzi hayajaribiwi. Wewe unajua mimi nilikupenda kiasi gani mpaka uamue maamuzi kama hayo. Umeniharibia maisha yangu kiufupi. Sasa nisikiza nikwambie, mimi ni wako na wewe ni wangu. Yaani hilo swala halitawezekana.
Yaani sasa hivi mimi nakwambia ni mume mtarajiwa wa mtu. Nimeshapeleka barua, sasa nasubiriwa ndoa. Sasa hilo swala unalowaza haliwezekani.
Sasa sikiza nikwambie, utoe barua usitoe barua hainihusu. Utanioa mimi tu.
Mwashamba, kwambia wewe uniambie mimi chochote. Hilo swala unalowaza akilini mwako limeshindikana. Na wewe sikuoi.
Jaja unajisumbua, mimi ndo Mwashamba. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Hey, utanijua vizuri. Bora nilivyokukuta, maana mguu huu ulikuwa ni wako. Hivi wewe unajifanya mwanamke sana hapa kijijini eh? Bingwa sana kuchukua wanaume za watu, si ndio? Sasa nakwambia hivi, uachane na bwana wangu. La sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe mwanamke wewe, hautakuja ukawa unisahau hata siku moja katika maisha yako. Unamwangalia nani? Sura mbaya kama nimekuzaa mimi. Ha? Kwa hiyo unajiona mwanamke, yani unajiona mwanamke mzuri sana kugombanisha mapenzi ya watu. Hupo. Sina raha kwa sababu ya kwako wewe. Sasa naomba unisikize kwa makini, uachane na bwana wangu. Haunijui vizuri nadhani na haunitambui vizuri. Nitakuja kufanya kitu hautanisahau katika maisha yako. Naondoka, lakini nadhani umenielewa.
Nini kinakuuliza? Eh?
Wewe acha tu mama.
Niache nini? Nini tatizo?
Hata sijui nimekosa nini katika hii dunia. Sijui mama.
Kwa nini unasema hivyo?
Kaja hapa Mwashamba. Kaja kanitukana sana, kanitolea maneno machafu. Eti ananiambia nimwache Jaja. Na mama unajua fika kuwa mimi nampenda.
Yaani Mwashamba huyu huyo anayekaa hapa kijijini anakutisha wewe?
Ndio mama.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Mwashamba si wa kumuogopa, sawa? Jaja anakupenda wewe. Na laiti kama angekuwa anampenda yeye, kwa nini hakumtolea barua akaja kukutolea wewe? Wewe unamwamini nani katika maisha yako? Muamini Mungu peke yake. Jaja alikutolea barua na atakuoa mwanangu.
Mama, mimi nadhani kuwa unafahamu mapenzi yalivyo. Moyo wangu unaniuma sana. Na kanitisha sana, kaniambia kuwa nitaona.
Mwanangu, mimi nalijua hilo na ndio maana ninakusihi. Wewe utamwogopaje mtu? Eh? Muogope Mungu. Mungu ndio kumuogopa. Eh? Na Jaja kaleta hapa barua. Si nataka kuoa wewe. Sasa wewe unaogopa nini? Mimi na imani Mwenyezi Mungu yupo na nitasimamia hii ndoa na utaolewa. Na ndio maana nikakwambia hivi mwanangu, usikate tamaa katika maisha haya. Sawa?
Hivyo mama.
Mimi nataka uwe na imani, acha kulia mwanangu. Mimi ndo mkubwa na mimi ndo mama yako. Mimi ndo naweza kuliona jua. Sawa? Yeye Mwashamba yeye atikise katika kijiji hichi nani? Ndoa ishapangwa na Mungu. Mwanangu utaolewa usijali. Sawa? Futa machozi tuanze ndani. Tuanze tukapika ugali tu. Yeye Mwashamba atikise katika kijiji hichi nani? Mama hapa ndoa hapa itafungwa kwa lazima kama yeye hataki.
Za leo dada.
Ah, salama za huko.
Shikamoo.
Marahaba.
Habari za huko?
Ah, tunashukuru Mungu.
Umependeza, sijakuja siku nyingi. Watu wamejenga jenga japo hali ngumu.
Yote ni maisha kakangu, maisha yanabadilika.
Alafu dada, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ali Ugali, ni shamba letu la kule, akasema kuna tajiri anamleta. Anasema Jumapili anaweza akaja kutoa pesa. Jumapili.
Hiyo pesa ikitoka kidogo na ile dadangu ikiweke tofali hapo jenge jenge na uishi kwenye kibanda cha tofali. Maana mambo yamepitwa na wakati haya.
Ah, nitashukuru kakaangu.
Si nani usichezee ngoma tena. Maana sisi Wazaramo kwa ngoma hela kidogo tu watu wanaanza shughuli.
Ah, siwezi kufanya hivi.
Ah.
Sasa kaka, nimekuita hapa kwa jambo hili. Huyu binti yangu ameletewa barua.
Nia.
Ehe, niyo anataka kuolewa. Sasa nimekuita hapa ili nikueleze, uende ukawaambie kwa baba zake kule.
Kule kule unakoishi.
Mtakapopanga sasa huku mtakuja utanieleza.
Umeongea naye vizuri mwanao?
Nimemuuliza na kakubali.
Sije kama kwa mtoto wa jirani alichokifanya. Watu wapo barazani wanataka mwali, mwali katoroshwa. Umeongea naye vizuri kakubali mwenyewe. Yupo tayari. Lakini dada, huyo mtu unamfahamu?
Kwake yeye mimi sijui.
Umjui?
Ila namjua huyo aliyoleta barua hapa. Kwa sababu tunaishi kijiji kimoja na ndio maana nikamfahamu.
Haya basi sawa, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyewe mimi nitapeleka taarifa kule.
Haya,
Nitachojibiwa kule nitakuja kukuambia, nitakwambia vipi tumepanga huko, basi hamna tatizo.
basi haina tabu.
Haya, hamna shida. Mimi nitalimaliza hilo. Haya.
Ilikuwa asubuhi na mapema, jua linachomoza mama, ndipo nilipatwa na mshituko usosemekana mama. Zuwena, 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 kweli nampenda. Zuwena, Zuwena, kweli nampenda. Toba yala. Hey!
Nisikilize kwa makini. Nimekuja kukupa onyo, sija kukuzuru. Naomba uongee na mjomba wako Jaja, aachane na Nia. La sivyo nitakachokuja kukifanya nitaiteketeza familia nzima, ukoo wenu wote. Umenielewa?
Nia, nadhani unatambua jinsi gani nakupenda. But nilikupromise nitakupenda, nitakujali na nitakuthamini. Na pia nitakuheshimu ukiwa wa thamani sana kwangu.
Kweli?
Na nahitaji wiki hii kabla ya kuisha nifunge ndoa na wewe. Na pia sitaki tukae huku. Nahitaji tuende town. Twende tukaishi mimi na wewe.
Sawa, kwanza nashukuru kwa hilo na pia na mimi nakuahidi nitakupenda maisha yangu yote.
Nahitaji baadaye mimi niitwe baba na wewe uitwe mama. Nahitaji tuwe na watoto.
Alafu ukijua napenda kweli.
Wow. Na venye uko beautiful, na enjoy sana kupata.
Basi mimi nashukuru na hakika hata mimi pia nakupenda sana. Kwa sababu wewe ndo furaha yangu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kutokea zaidi yako wewe.
Sawa, na enjoy sana kusikia hivyo. Sasa acha tuondoke. Ila baada ya wiki kuisha, nahitaji tufunge ndoa.
Sawa, ila bado kitu kimoja.
Kitu gani hicho baby?
Naomba uniahidi.
Yes.
Je, hutaniumiza?
Yeah, na kupromise. Yani sitokufanyia kitu kama hicho. Na ndio maana nimekupa thamani kubwa sana. Sitaji kuona na kufanyia kitu cha ajabu kabisa.
Kweli?
Yes.
Asante. Bado kitu hiki.
Yes, kitu gani? Wow. Love you.
I love you too.
You are my one and only.
Binti kauzu yule. Dada na roho mbaya yule. Yaani amenitokea, alafu kanitokea kavaa nguo za rangi mbili. Kankumbusha kipindi cha Big G za rangi mbili. Hapa ana nyekundu, hapa ana nyeusi. Yule atakuwa na paa yule. Sio bure.
Mimi mpaka sasa hivi naona mazonge tu, sielewi elewi. Watu wana roho mbaya.
Mjomba, mjomba.
Nani mjomba wako bwana wewe?
Wewe.
Shikamoo mjomba.
Wewe jiangalie, unamsalimia nani? Unamsalimia nani nakuuliza wewe? Mimi nakwambiaje mjomba? Eh bwana, huyu afanya aende. Fanya uende mama, toka.
Mjomba. Nini kwani?
Mimi nakwambiaje mjomba? Mimi swala la mahali lile. Family life, family life, mimi nitarudisha. Eh bwana, mimi nitalipa family life, family life baba eh? Eh mjomba. Huyu sio kuoa, sio mwanamke huyu.
Sasa mjomba, kimetokea nini? Naomba nieleze.
Huyu sio mwanamke, wewe sikilize mie. Wewe tulia, utapata mwanamke vizuri, utatulia. Sawa baba eh?
Mjomba, narudi sasa hivi, narudi sasa hivi. Naomba nimsindikize, nakuomba mjomba.
Hakuna kumsindikiza wewe, usiniletee manani, nitakukata mitama sasa hivi, nitakupiga vichwa wewe. Au kumwagie lazi?
Mjomba hapana.
Nikumwagie lazi?
Hapana mjomba.
Ah, nikumwagie lazi.
Mjomba nisamehe.
Nikumwagie lazi wewe.
Mjomba.
Nitakumwagia lazi mimi.
Mjomba.
Jiangalie wewe. Mjomba ni mama, japo sina kijola wala sidilia. Mjomba ni nani?
Ni mama.
Haya tulia, kwenda ndani wewe, kwenda kwenda.
Nimekuomba mjomba, naomba nimsindikize. Naomba mjomba wangu.
Wewe umsindikize ili weje bwana.
Nia, tuepushe shari.
Mama usirudi tena hapa, sawa eh? Na minguo yako mekundu hiyo utafikiri taa za barabarani, sawa?
Sijui kimetokea nini mjomba, ila atanieleza.
Sasa kuniletea nuksi mie. Ng'ombe wa mayai wewe. Bwana fanya urudi bwana wewe. Mimi sipendi mambo kama hayo, mtaka kuniletea letea nuksi tu sasa hivi. Mambo ya kijinga. Ai. Mimi mjomba wangu nampenda. Na sipendi mjomba wangu akapotea. Yule mama ana roho ngumu yule atakuja kutumaliza yule. Yule utafikia anakula ugali wa simenti yule.
Hey! Nisikilize kwa makini. Wewe unajifanya kimbelembele sana wewe. Atakayeingilia mahusiano haya nitamuua. Tena kamwambia na yule shangazi yako yule anayejifanya naye kimbelembele. Nitawaua wote. Umenielewa? Hey, hey.
Asante.
Vipi, mbona mwenzio yuko hivi?
Ni sawa, ni sawa.
Uko sawa kweli? Eti nini una nini?
Hamna mama.
Mbona umebadilika hivyo mwanangu? Nini tena?
Usijali, hamna kitu.
Matatizo tu madogo yametokea kibinadamu.
Toka toka toka. Wewe lala.
Nini?
Wewe.
Mjomba, mjomba nini?
Toka. Vijana fai. Wewe ingia ndani. Ingia ndani ongea mama, ingia ndani. Wewe nataka kuniua. Nataka kuniua vijana fai.
Bwana mjomba, natambua kwamba matatizo yote ni kutokana na Mwashamba. Lakini mjomba, wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani nampenda sana Nia. Yaani niko radhi nitoe maisha yangu kwa ajili ya Nia mjomba. Na pia wewe ndo wakuwa Bennett sana na mimi. Wewe sio kukaa mbali na mimi. Yaani wewe ndo wa kuniongoza mimi.
Bwana wewe, hai. Wewe masuala ya mahusiano mimi usinihusishe bwana, sawa eh? Mimi sipendi mambo kama hayo. Yule Mwashamba sio mtu mzuri yule. Yule kanitokea mimi live. Yule anaweza kugeuza zombi wewe, akatoa mdomo huwa anaweka pembeni, unatembea mdomo unaongea pembeni tu. Sio mtu mzuri yule. Kwa mahusiano mimi masuala ya mapenzi mimi siingilii. Wala sitaki baba. Sawa eh?
Mjomba, kiukweli naomba msaada wako. Nampenda sana Nia. Yaani sijui nikuelezeje. Ila wewe mwenyewe unalitambua hili swala. Unatambua jinsi gani nampenda. Na sitaki kabisa aondoke katika maisha yangu. Sitaki nimpoteze.
Mjomba ni mama, japo sina kijola wala dela wala sidilia. Mimi naniuma kwa vile wewe mjomba wangu. Sawa baba eh? Mimi nitakusaidia. Kuna mganga mmoja huyo hatari. Yuko mtaani hapa hapa. Sema unaonaga mnavyoenda mjini huko.
Inatakiwa uwe na kinga wewe, ujikinge vizuri. Wewe ukiona wenzako mjini ametoka kidogo, eh bwana, ameenda kijijini. Ujue kule kaenda kujikinga, kaenda kujiweka vizuri kidogo, akirudi biashara zinaenda, mambo yanaenda. Nyewe mnakaa tu mnabweteka bweteka.
Kwa hiyo atatatua matatizo yote.
Hey, huyo Konkodi, huyo ana mikoba yote. Unaona bwana eh? Kwa hiyo ndio hivyo, yule mganga yuko vizuri.
Sasa mjomba, nitampataje?
Eh bwana, huyo mganga yuko kijiji hichi hichi eh bwana. Sasa ukipita hapa kidogo kwa mama Mwanaidi, mbele kidogo kwa kuna mama mmoja anakaanga kanga vitumbua. Fundi wa kutengeneza vitumbua. Ehe, anaitwa mama Mwakalinga. Ulizia pale. Barabara pale utaambiwa bwana, wewe ulizia tu fundi. Eh bwana, ulizia mganga kidogo, mtaalamu. Eh bwana, wale mambo yetu unaelekezwa.
Basi
Huyo ni hatari.
mjomba, shukrani sana. Nitaifanya kazi sasa hivi, yani sasa hivi mjomba.
Fanya hivyo bwana.
Sawa mjomba.
Hai. Mwashamba yule anataka kututikisa sisi. Haya mambo ya ajabu haya. Mimi kimeniuma kwa vile huyu mjomba wangu. Lakini angekuwa mtu mwingine. Ah. Wewe mtu anatokea kabisa, anakutokea live bila chenga. Mimi naonaga kwa TV tu bwana.
Nia. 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 Njoo.
Kwani vipi?
Mama yupo.
Hayupo.
Sikiliza. Nimekaa na mjomba, tumeshauriana kuhusu jambo letu hili na akanishauri kwamba twende kwa mganga. Kuna mganga mmoja mzuri sana anaitwa Nyumbi Bombi. Yaani matatizo yetu yote atatibu vizuri tu.
Angalia sija katulia pesa zetu. Si unajua waganga walivyokuwa waongo.
Naelewa. Sasa usijali kuhusu hilo. Si unajua venye nakupenda mimi. Sasa nahangaika yote kwa sababu yako. Kwa hiyo nimeamua tu nije nikuchukue twende kule tukatibiwe, tupate yani kuendeleza vizuri penzi letu.
Sawa, mimi nimekubali kwa sababu hata mimi pia nakuhitaji.
Kweli. Basi fanya hivyo tuondoke sasa hivi.
Ah, ngoja nifunge mlango.
Poa.
Nawasikiliza.
Bwana mganga, sisi mimi na huyu mwenzangu tunahitaji kuoana. Sasa pale kijijini kuna mchawi mmoja hivi apendi swala hili. Yaani anahitaji kabisa, anatufanyia yani vimbwanga tofauti tofauti. Sasa naomba tusaidie mganga. Samahani.
Sawa sawa. Ngoja tuongee na mizimu. Sawa? Shaelewa. Mchawi mwenye mwanamke tu. Alafu anatumia vijini vidogo dogo. Kwa hiyo kwa waganga sisi yani ni vitu vya kawaida hivyo. Ni mganga mkubwa bwana. Mwambie naomba. Wewe binti mwambie huyu naomba.
Naomba.
Tena
Naomba.
achukua filimbi hiyo. Leta.
Shemeji yako huyo. Kawaida. Maisha tu. Waungwana, munisaidie. Ndio tulimweleza waungwana amempeleka Jau babake mpaka kaibiwa. Oh. Jamani, maisha ya raha sana. Si ndio? Ndio bwana, karibuni sana. Mimi naitwa mganga Amadoradola, ukipenda unaita ukaniita Kifukurukwinyu. Tatizo lenu nimeliona sana, alafu ni tatizo dogo sana kwa mganga mimi. Huyo ninamkamata, alafu tena namdhibiti. Ni bwana mdogo sana, asiwasumbue, namkomesha. Mwabwe mwabwe mao mao tate tate, mlichonifanya kweli sikuridhika, mlichonifanya kweli sikuridhika. Omwana kanyarume mwabwe mwabwe kijisanya seketu seketu maepe. Amwana kanyarume mwabwe mwabwe na kijisanya seketu seketu maepe. Amwana kanyarume mwabwe mwabwe kijisa ana seketu seketu maepe. Sauti ya kwanza. Nahitaji nimfunge. Umenielewa? Namuita aliko kokote pale, anakuja namfungia kwenye kifuu. Semeni namfungia kwenye kifuu kwa sauti ya dharura.
Namfunga. Fungia kwenye kifua.
Asanteni kwa kuja. Thank you for coming. Namuita kokote aliko. Tumeelewana? Naam. Kwanza nataka mpulize. Nimeelewa. Sawa. Maisha tu. Alisema tusali, tusali nazari, msimu Yesu gari. Kwa Yesu mwamini. Hey. Wazazi tuna kazi sana.
Mganga.
Sasa mbona ametuacha?
Kuna tatizo gani tena?
Mimi sijui.
Watakuweza kweli? Ah, wapi?
Mchawi baba lao. Watakuweza kweli? Ha, wapi? Mchawi baba lao. Utimbi na utimbilio. Sisi wote wana tu. Tupo laundi. Mteja, mteja. Njoo, niko hapa. Nimejistiri mama. Njoo. Njoo mama. Kwanza pole sana mama yangu. Umeelewa eh? Ehe, na mimi sio dhamira yangu kukimbia. Mganga mimi nisingekimbia, ila mizimu, niliposema mizimu panda. Mizimu ilipopanda ikaamrisha miguu. Umeelewa eh? Miguu ndio ikasisitiza mimi nikakimbia. Ehe, sasa nilipokuona mimi nataka nikusindikize nyumbani. Kwa sababu hivi punde nimetoka kukutana na yule binti. Sasa hofu yangu unapoenda nyumbani anaweza akakutokea njiani akakutafuna. Na ninavyoona meno yake yanachipua. Kuna kitu fulani tunaita wale majini wana meno fulani inaitwa msumeno. Akikung'ata jino lake yule kama umeng'atwa na papa, hata kutafuna yule njiani. Umeelewa eh? Kwa hiyo nataka nikusindikize nyumbani. Nyumbani wapi?
Nyumbani huko.
Nyumbani huko. Nataka nikusindikize. Na mchumba wako yuko wapi?
Chumbangu hata sijui alipoelekea.
Wewe, hofu yangu mimi anaweza yule akaliwa ujue. Ni rahisi kuliwa.
Ina maana ataliwa.
Kwa sababu mimi namtegemea ni huyu. Sema anaoma. Basi twende. Wapi? Twende, ongoza. Sababu mimi najua kama mganga najua kitu gani
Nimekuonya mara nyingi sana lakini hukutaka kusikia. Kwa hiyo imefikia hatua sasa hivi naendea kwa waganga, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Nataka nikamuue huyo ambaye unayejilingia, alafu utaona. Nikishamaliza hapo wewe na kuweka ndani. Utakuwa wangu mimi.
Ah, no! Hapana! Kuua yule binti kwangu ilikuwa jambo la kawaida. Nimeua wangapi kwenye hii? Yaani wala usijali, natoa hofu kabisa. Hawa vijana ni kweli kabisa wamekuja kilingeni kwangu pale ili niwasaidie matatizo yao. Na ni kweli ghafla akatokea huyo binti mchawi mkubwa sana, akatokea pale. Kwa kuwa mimi ni mganga mzoefu, nikaona nikimua yule mchawi pale kilingeni na nikiua mbele ya vijana watanishangaa na serikali ya kijiji itanishtaki. Umeelewa sijui? Kwa sababu pale kilingeni kwangu nimepiga kibaraza fulani safi amazing. Umeelewa sijui? Nikaona nikimuua pale damu zitatapakaa kwa wingi sana. Damu zitajaa na pale kibarazani kufuta na nini, waganga zipata tabu. Kwa sababu kipindi cha nyuma kuna kijiji fulani cha kati hapa nilishawahi kumuua mchawi mmoja wa kike, chana zikaruka damu nyingi, zikaleta mafuriko mengi sana. Wakatokea kambale mbalimbali, nikaona serikali wakaingilia kati. Kwa nini kaleta kambale bila nyaraka ya serikali? Mfungieni leseni. Nikafungiwa hadi motaveta.
Na kwa nini hajaniambia?
Mtakaa nyinyi wenyewe kuangalia mtasomaje VETA. Umeelewa sijui? Kwa jambo la msingi nikasema huyu nimsindikize asije akauliwa njiani. Na kwa sababu nilikuwa nao mimi ningefungwa. Umeelewa sijui? Ningefungwa mimi. Kwa hiyo nikasema nimsindikize, hata kitokea mchawi njiani na uwezo wa kumpasua pale, damu zikimwagika chini ya ardhi, kuzoa pale chini ya ardhi au kufikia ni jambo la kawaida kuliko wao angekufa mikononi kwangu mimi, si ningefikiwa mimi chama cha kina mama kingenifunga mimi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika maisha.
Utaweza kumuua kweli?
Wapi? Ukuwa taweza kweli?
Wapi?
Twende kwenye nafasi zenu. Mama, sogea hapo. Endelea na kazi yako.
Nia! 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 Mwashamba, no. Usifanye hivyo Mwashamba. Naomba nisikilize. Huyu anakosa lolote. Na huyu makosa yake yote mimi ndo nimesababisha. Naomba usimuue. Ukimuua huyu na mimi nitajiua. Wewe Mwashamba ni msichana mzuri sana. Una uwezo wa kupata mtu tofauti na mimi. Na mimi na wewe mbona ilishapita? Naomba nisikilize mimi. Mapenzi hayafosiwi. Moyo wangu sasa hivi upo kwa Nia. Na wewe siwezi nikakubalia tena.
Jaja, nimeamini mapenzi hayalazimishwi. Jaja, nimeamini hisia zako hazikuwa kwangu. Nimeamini hisia zako zilikuwa kwa Nia. Lakini tambua inaniuma Jaja, inaniuma. Hebu fikiria muda wangu uliopoteza. Fikiria muda wangu uliopoteza kwako. Nimejitunza sana hapa kijijini Jaja kwa ajili yako. Lakini sawa, nashukuru. Nashukuru Jaja, asante.
Kwa sasa hivi sina chaguo lingine zaidi ya Nia.
Hii wewe bwana, katoweka.
Mama. Mama, naomba nisamehe. Nia, naomba nisamehe. Mimi ndo nimefanya makosa yote. Na bila mimi nisingetokewa na hili.
Kijana, sisi wote na familia tumekusamehe.
Wewe nisamehe nani wewe?
Mshangaa.
Mama, naomba nisamehe sana. Mimi ndo nina makosa. Nia.
Mama, msitie hofu na mashaka mioyoni mwenu. Msijililie nyinyi, jililieni nyinyi na watoto wenu na familia zenu nyumbani. Mmenielewa mama? Mkipata wasaa na fursa, njoeni kanisani na sali kwa watoto.
Emne, ondoka bwana wewe kanisani wapajue. Ondoka mko wako.
Sawa mama, sabato ikaribia sasa kuja na mikono.
Mama, naomba mnisamehe. Mimi ndo na makosa yote.